Nataka nizungumze na nyinyi. Nashukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Nasema asante kwa kila mmoja wenu na wasalimu hamjambo, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema aliyetupa nafasi hii na kibali hiki kwa ajili ya siku ya leo. Basi na asubuhi hii nataka niseme nimefungua website yetu iko on. Unaweza kupata website yetu katika mtandao mahali popote ambao unataka kuangalia. Kuna huduma mbalimbali ambazo nahusika nazo, na kama kwa mfano huduma kama ya to restore someone money, yani kurudisha pesa ya mtu kama amefanya kazi mahali na haulipwi. Umefanya kazi kwa kampuni, umefanya kazi kwa shirika fulani, ama umefanyia mtu kazi lakini hajakulipa. Sasa mimi naweza nikakusaidia huyo mtu akakulipa kivyovyote vile, apende asipende, kuna vile ninaweza kufanya yeye mwenyewe akakulipa. Pia kuna huduma ambayo nafanya kama kurudisha vitu ambavyo vimeibiwa. Hapa ni vitu ambavyo vimeibiwa katika vya halisi katika nyumba au duka lako au katika kampuni yako au ofisi yako. Lakini pia kuna vitu vya kiroho ambavyo pia vimeibiwa, pia kuna huduma yake ambayo pia tunaweza kukupatia. Kurudisha uchawi kwa mtu aliyetuma, hiyo ni kazi ambayo pia tunaifanya. Kurudisha uchawi, ushirikina, urogi kwa mtu ambaye amekutumia. Mtu ambaye amekutumia uchawi ama urogi fulani ana nia mbaya na hangependa uweze kuendelea vizuri. Hivyo basi cha kufanya naonanga tu ni vizuri kuirudisha, hata si kumkasirikia, nirudishe tu, mwambia hii nyoka imekuja kwangu, naomba ikarudi kwa mwenye ametoa, ifanye kazi ambayo ilikuwa imetumwa kwayo. Kufungua tumbo la mtu ambaye hazai pia ni jambo ambalo linawezekana upande wa huduma yangu, na kufanya mtu apate vibali kama visa, vibali cha visa ama kadi ya visa, mtu kupewa nafasi hiyo ya visa katika mataifa pia huwa inasumbua. Kuna wengi wanang'ang'ana na pengine huwa ni matatizo ya wachawi katika boma zenu na katika manyumba zenu mahali mnaishi, ndio wanawapangia milango hii, inakuwa ni ngumu kupata. Kufanya mtu aweze kufanya vile unavyotaka ni mojawapo ya huduma ambazo niko nazo, na pia kuna bidhaa ambazo ninaweza kutengeneza kwa ajili ya kazi kama hiyo. Unatayarishwa na unatayarishwa na kazi. Uponyaji wa hapo na hapo na miujiza pia ni jambo ambalo linawezekana, ila tu ni vizuri kutumia channel hii katika mambo mema, si kuharibu watu wala kuleta shida kwa watu. Kuvuta wateja katika biashara, kama wewe ni mtu wa biashara katika nyanja mbalimbali. Hiyo ni huduma ambayo tunaiweza kuifanya kwa mtu na pia kwa maeneo ya kibiashara, na pia zingine unaweza kutumia bidhaa ambavyo vimetayarishwa kwa ajili ya hilo. Kufungua milango kwa ajili ya mtu, milango mizuri ya bahati nzuri, hiyo pia ni kazi ambayo mimi naona ni mzuri muweze kuikumbatia, itawasaidia pakubwa milango yenu iweze kufungua. Kufanya mtu mwanamke au mwanamume akufuate. Iwapo una upendo na mtu, huduma hii ndio unaruhusiwa kuifanya. Kama hauna, usijaribu, maana utafuatwa na mtu usiyempenda. Kwa hivyo ni vizuri kufanyia mtu ambaye unampenda, na kama una bosi ambaye ni mgumu sana, hawezi alipa pesa, unamfanyia kazi na alipi, pia unaweza kufanyia huduma na kazi ikaweza kufaulu kulipa ile hela yenye unataka. Kuna vitu vingi sana ambavyo nimesema. Kuna habari za ulinzi ambayo pia nahusika nayo. Mungu awasaidie na Mungu asimame na nyinyi wakati ambapo mnafuata channel hii. Iko na mambo mengi sana inaweza kuwasaidia, mambo za mawazimu, watoto ambao ni wazimu, watu wazima ambao ni wazimu, hayo matatizo tunaweza kuwasaidia kuweza kuyatoa matatizo kama yale.
It's 12 hours.
Sasa kuna mambo mengi sana ambayo tunadili nayo. Wewe msikilizaji na mtazamaji wa Dr. Wilson Swahili, na kuombea Mungu ya kwamba kama kesi yako haijajibiwa itajibiwa tu, Kama hujapata suluhisho, ushakutana nayo, utapata tu. Vumilia na uendelee kutazama chaneli hii, itakuletea masuala mbalimbali ya kugeuza maisha. Wacha Mungu wa uzima akubariki. Mlio Tanzania tarehe 21, tutakuwa hapo. Mungu atujalie, tutaona kile Mungu atafanya na amewapangia. Naomba jamani, mkusanyike kama vile kiongozi wenu anavyowaita. Mkusanyikeni, ongeeni, mpatane pale. Semina ni free, hakuna mtu analipishwa ndiye aingie. So Mungu wa uzima awabariki, tuweze kujua Mungu ametupangia nini kwa hayo, na waombeeni mema na baraka za Mungu ziwe juu yenu. Asante na wacha Mungu awabariki. Na nitaweka video nini kwa hii channel, nitaweka nini ile website yetu, ili ukitaka kuangalia unaweza kufungua pale utaangalia. Tunaijenga jenga, ndio tumeanza, kwa sababu yangu yenyewe iliibiwa wakati wa nyuma, watu watapeli wakapotea, na sasa nimetengeneza ingine, ndio tunaweka tayari, iko katika anga inaendelea. Sasa tunaijenga jenga tu. Mungu akubariki. Asante.